Physical, katika theory and practical. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri kwa sasa mimi. Na naamini kwamba tunaenda kupata matokeo Kongo.
Muda wa maandalizi umetosha kwako wewe kujiandaa?
Of course kwenye national team haupati muda mrefu, sio? Mimi nafikiri sasa hivi tumepata muda mzuri kuliko wakati mwingine wowote, sio? Tumepata karibu wiki moja kwa wachezaji wa ndani na wengine ambao wameweza kujoin na sisi. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko vizuri kwa sasa kuliko wakati mwingine wowote.
Coach, mnarudi kwa mara ya pili nchini Kongo, japokuwa ni timu mbili tofauti mnazoenda kucheza nazo. Pengine advantage ya kurudi sehemu ambayo mmetoka kucheza kwa mara ya pili ni nini?
Kwanza Tanzania tumekuwa wakubwa especially kucheza away, sio? Mimi nafikiri sasa hivi tume improve zaidi ambapo tuna matarajio kwamba tunaenda kucheza away na tunalijua hilo. Sio mechi rahisi, lakini mechi ambayo itatupa mwanga kuhakikisha kwamba tunaenda AFCON. Kwa hivyo tumejipanga kwa mazingira yote kuhakikisha tunapata matokeo ili tuweze kwenda AFCON.
Kocha, mkiwa mnasafiri vipi hali ya kikosi chako? Pengine hakuna mchezaji mwenye
Mpaka sasa hivi hamna, wachezaji wote wako katika afya njema, physical, mentality wako vizuri. Na ndio maana inanipa matumaini kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Kila la heri.
Ni kitu gani ambacho kwa Tanzania mnawaahidi kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza tunawashukuru, wamekuwa wakitusupport tangu tuanze hizi race. Wamekuwa pamoja nasi, sio? Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tunaenda kupigana ili kwanza waendelee kutusupport and then tunapigana kwa ajili yao, na naamini kwamba tukiwa wamoja tunaweza tukafanikiwa.
Kwa wale wa Tanzania ambao wako Kongo, mna kitu gani labda cha kuambia kwa ajili ya
Kama tulivyoenda mechi ya mwanzo, sio? Watu waje tusupport, hatukuangusha, na nafikiri mara hii wataondoka na furaha zaidi, sio? Kama ambavyo tumepanga.